Nani?
Hata nikiambiwa kwamba leo naweza nikafa kama nisipobadilika kwenda timu nyingine, nikiambiwa nakufa nitakubali kufa, bora nife ili nisiende timu nyingine kuliko nibaki kuwa mzima miaka mingi afu ikanitesa. Mimi ni Simba, Simba damu, hata uniwekee nini siwezi kwenda kwingine. Naweza nikavunja mayai au nikafanya chochote yani kwa ajili ya kuisaidia timu yangu. Kama timu yangu itapata ushindi nikaambiwa nifanye kitu chochote, naweza kufanya kwa ajili ya Simba. Siogopi, naweza nikafanya kama kinasaidia timu yangu kupata ushindi, kwa sababu mpira ni vita. Kama unavyojua mpira ni vita na ni mapambano, watu wanapambana pande mbili. Sasa kama mimi nataka ushindi na timu yangu najua inaweza kufanikiwa, leo nimewekewa kombe mezani, naambiwa ukifanya hiki timu yako inaweza kupata ushindi, nitafanya. Siwezi kudate na mwanaume ambaye sio Simba, siwezi. Kwa kweli siwezi, kwa sababu kwanza itanitesa. Kwanza nikiwa naye nitakuwa simwamini. Maana sasa huwezi kuishi na mtu ambaye humwamini wala yuko upande mwingine. Kwa sababu haya mambo ya mpira bwana yana mambo mengi. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu upande wa huku akawa anakudukua. Sasa mimi siwezi kuwa na mtu ambaye yuko upande wa pili. Mimi hata kama nikideti na mwanaume nafikiri nitadeti na mtu ambaye ni Simba, ambaye ni Simba mwenzangu, au basi sio Yanga, awe timu nyingine lakini asiwe Yanga. Naweza nikadeti naye.
Inapotokea pengine na baadaye ndo ukajua.
Of course labda kama atakuwa anaishi nisijue mambo mengine ambayo anafanya. Kama atakuwa na labda anidukui au tuna nini, ila hata nikija kujua itanitesa na nafikiri itakuwa yani chokochoko zitaanza, hatuwezi kuvumiliana kwa kweli. Kwa upande wangu mimi yani na tangu nimeanza kuipenda Simba au nakutana na watu, naenda viwanjani, nimekutana na watu wengi, nimejifunza vitu vingi kupitia wanasimba. Nimeona jina langu linakuwa kupitia wanasimba, hata katika mitandao nakutana na watu wengi. Kuna watu wananifahamu mimi siwafahamu, kuna watu wananifuatilia mimi siwajui, na wengi wananipongeza. Kwa hiyo kwa vile ambavyo ninavyofanya najiona nakuwa, na mimi nafurahi nakuwa kwa sababu ya Simba, nafurahi jina langu linakuwa kubwa kwa sababu ya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuna vitu vingi, ile kukutana tu na watu, kujulikana na watu. Hata leo nikipata shida mahali, kuna mtu lazima nitampata wa kuweza kunisaidia katika eneo husika. Kama unavyojua sisi ni watu wa kusafiri safiri sana na timu yetu. Kwa hiyo unapokuwa unapata matatizo sehemu yoyote, kuna watu katika eneo lile. Kwa hiyo ninajuana na watu wengi na watu wengi wananifahamu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naweza kupata msaada wa haraka ninapokuwa na tatizo langu kwa ajili ya Simba, na hii yote ni ndio manufaa na nafikiri kwangu mimi zaidi Simba ni furaha, kwa sababu pia hata tunapopata ubingwa, tunapokuwa na wachezaji wazuri, tunapokuwa tunaisupport timu yetu ambayo ni timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu yote ni mafanikio na ni furaha. Mimi naamini kwamba mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao unachezwa uwanjani dakika 90. Timu mbili tofauti zinatunishiana misuli na aliyeko zaidi anaweza kumshinda mwenzake, aliyejiandaa vizuri anaweza kumfunga mwenzake. Hicho ndo ninachoamini kwenye mpira, na naamini pia mpira una matokeo ya aina tatu: unaweza ukafungwa, unaweza ukadraw, na unaweza ukashinda. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo mimi kwenye mpira naviamini.